Ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo imeweza kuwakumba wananchi wa kijiji cha Katili Kipanga, kata ya Samazi. Ni mafuriko kwa asilimia kubwa yameathiri nyumba nyingi sana, takriban kama nyumba 100 na kidogo ambazo zimeweza kuathirika na changamoto ya maji. Na kama mnavyoweza kuona, mwanzoni kabisa maji hayakuwa maeneo haya, yalikuwa takriban kama mita 100 kutoka maeneo hayo unayoweza kuyaona. Kuna nyumba zilikuwepo kule mbele kama mita 50 hivi. Sasa nyumba zote zimeharibika na kama mnavyoona, na nyumba nyingine zinaendelea kuathirika kwa kasi zaidi. Kwa ni changamoto, maji yanazidi kuongezeka na kushambulia nyumba nyingi kwa asilimia kubwa sana. Tayari zimekwisha kuathirika kwa changamoto ya maji. Maeneo haya hatukutegemea kwa sababu ziwa halikuwepo hapa, lilikuwepo takriban kama mita 100 kusonga mbele, lakini changamoto hii mwaka 2023 kuja 24 imetukumba kubwa sana. Yaani kijiji kwa ujumla kimeingiwa kwenye changamoto nzito. Wananchi hatujui ni wapi ambapo tunaweza kwenda kuweka makazi, na kama mnavyosikia mtazamaji, kijiji chetu hakina maeneo mengi sana ya kujenga. Tulikuwa tunahitaji pia kama serikali iweze kulitazama hili na kusaidiaje sisi kama wananchi wa maeneo haya. Tayari tumeingiwa kwenye changamoto moja kubwa sana ambapo hatujui mpaka sasa tatizo hili tutalimaliza kwa mfumo upi, na ndio maana tulikuwa tunaomba kwa ujumla tuone namna gani inavyoweza kuwasaidia wananchi na kutusaidia kwa ujumla katika kijiji chetu pamoja na kata yetu kwa ujumla. Asanteni sana watazamaji.
Mtazamaji, hawa wote ambao unawaangalia mahala hapa wamepanga nyumba moja, watu kama 30. Hawa wote ni waathirika katika hali hiyo ya mfumuko wa maji.